Jamani, nilifikiri nitaacha muda mrefu wa maswali, lakini sijaacha muda mrefu. Nitajibu kwa ufupi sana. Kwa haraka nitatumia muda mfupi sana. Mmoja mwenye nafsi tatu ameweka na maandiko. Je, huduma ya unabii haina kazi katika kanisa? Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu. Mimi sijafundisha somo hilo, lakini niligusie somo hili. Mafundisho ya nafsi tatu tulionayo katika makanisa wote tunaamini Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Ukisoma historia ya kanisa, mimi ni mwalimu nafundisha historia. Ukisoma historia ya kanisa, somo hili la Mungu mmoja nafsi tatu lilianzishwa mwaka 195. Yaani baada ya kuanza toka mwaka 195 mpaka leo ni miaka zaidi ya 2000. Na fundisho hili lilianzishwa na mwandishi mmoja wa Kikatoliki anaitwa Tertullian. Wakati watu wanagongana gongana, huyu anasema Yesu yuko hivi, Roho yuko hivi, mmoja akatoa maoni yake kwamba mimi naamini Mungu ni mmoja ila ana nafsi tatu. Kwa hiyo wakakubaliana wote, wakaiga, wakasema wote tufundishe namna hii. Toka mwaka huo haijabadilishwa mpaka leo. Wote tunafundishwa makanisani Mungu ana nafsi tatu. Lakini nikupe tu swali dogo, sitaki kupoteza muda. Nafsi ni nini? Nafsi ni nini? Kama unajua. Nisipoteze muda. Mimi hapa Mwalusambo nina nafsi yangu hii. Huyu hapa yuko Uswege Masuba hapa, ana nafsi yake hii. Na yuko hapa ndugu Allen ana nafsi. Tukiwa hapa watatu kuna nafsi tatu. Nafsi tatu kiukweli ni lugha ya kuchanganya. Watu walioanza mafundisho mwanzoni, nilieleza juzi, hawakufunuliwa mambo mengi sana, lakini kwa sababu waliyaweka ndani ya maandishi hakuna aliyeweza kuyatengua. Ila mambo mengi walikuwa nao hawajafunuliwa. Nafsi tatu maana yake miungu watatu. Ukisema nafsi tatu maana yake miungu. Lakini tunaposoma katika Biblia maandiko ya kutosha, ingawa sikufundisha hilo na sitaki nipoteze muda. Mungu amejifunua kwa namna tatu. Sio ana nafsi tatu, ila amejifunua kwa namna tatu. Yaani unaposema Mungu, unaposema Yesu, Agano la Kale alijulikana kama Mungu, Agano Jipya kama Yesu. Baada ya kuondoka Yesu ndani ya kanisa anajulikana kama Roho Mtakatifu. Kuna maandiko ya kutosha, kama ningepata somo ya kutosha tena ya wazi. Mungu ndiye Yesu, Yesu ndiye Mungu, Mungu ndiye Roho, Roho ndiye Mungu. Ila inabadilika matumizi ya majina kutokana na wakati. Kwa hiyo hakuna nafsi tatu, nafsi moja. Sawa. Lakini kwa sababu tulirithi, tumeshindwa kubadilisha na sisi tunaendelea hivyo hivyo. Je, huduma ya unabii haina kazi katika kanisa? Huduma, nikueleze, nisome kwa ufupi. Agano la Kale lilikuwa na huduma ya unabii. Agano Jipya halina huduma ya unabii. Lina karama za unabii. Sasa ili nipate somo la kufundisha huduma ya unabii ni nini na karama ya unabii ni nini. Biblia, Agano Jipya halina huduma ya unabii. Lina karama ya unabii. Tunaposema huduma katika Agano la Kale ilikuwa ni ofisi. Agano la Kale ilikuwa na ofisi tatu: ofisi ya kinabii, ofisi ya kifalme, ofisi ya kikuhani. Ni ofisi. Nabii, huduma ya unabii katika Agano la Kale haikuwa kwamba una shida unamwendea nabii afu unamwambia nabii kuna shida hii na hii, anakuambia ngoja ngoja nikaombe Mungu. Mwe kusoma popote anasema ngoja nikaombe Mungu. Wao ilikuwa ni ofisi, tunasema ofisi ya kinabii. Ukimwendea ukimwambia kuna vita, tuende tukapigane au tusipigane, hasemi ngoja nikamuulize Mungu. Anasema usiende, ukienda unapigwa. Maana ni ofisi. Ukimfuata shambani atakwambia, ukimfuata nyumbani atakwambia, Maana ni ofisi ya kudumu. Agano Jipya hatuna huduma ya ofisi ya kinabii, tuna karama ya unabii. Karama ikoje? Agano Jipya. Leo Bwana anaweza kunipa ujumbe wa kinabii. Sitaitwa nabii kwa sababu leo Bwana amenitumia kutoa unabii. Kesho anaweza asinitumie akamtumia huyu. Na siku nyingine atamtumia yule. Ndio maana Biblia inafundisha ndani ya kanisa kuwe na karama za unabii. Hatuna huduma ya unabii, tuna karama za unabii. Siwezi kufundisha maana najibu maswali. Ukinipa somo nitakupa vya kutosha na utanielewa. Sisemi kwa kupinga kitu, lakini nakwambia vitu nilivyo vitafiti kwa nguvu zote, nina majibu yote, maandiko mengi ya kutosha. Hakuna huduma ya unabii, kuna karama za unabii. Na huduma ya unabii, huduma zilikuwa na masharti. Huduma ya unabii ni lazima Mungu alitumia manabii kutoa mpango wake kwa wanadamu. Mungu anataka kufanya hiki, Mungu anataka kufanya hiki, Mungu anataka kufanya hiki, mbele kunakuja kitu hiki. Ndio mpango wa Mungu kwa manabii. Leo manabii wanaosema wana huduma ya leo hawatabiri, hawazungumzi mipango ya Mungu. Wanasema nakuona wewe wanakuroga, nakuona nyumbani kwako kuna msiba, kule nyuma ya nyumba yako kuna banda la nguruwe. Sasa huyo ni nabii? Huyo ni nabii? Nakuona wewe unaumwa wewe sijui wamekutupia jini. Huo ni unabii au ni uaguzi? Watu hawajui tofauti ya unabii na uaguzi. Mungu alimwambia Yeremia, watu wangu wanaagua kwa kutumia jina langu. Mungu alimwambia Yeremia. Unabii ulihusu mpango wa Mungu. Watu wajue mipango ya Mungu inayokuja. Sio watu wajue paka wengine wanasema mkono wako wa suruali wa kushoto kuna 20,000. Sio ndio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo huduma hatuna, tuna karama. Hili swali la mwisho, je, Mungu alimtoa Yesu? Si uliandika nini? Nimeshindwa kusoma. Wakati yeye ni mmiliki wa ulimwengu. Ukisoma ningefundisha sasa somo lenyewe hili hapa la mwisho. Lakini maana nimetamka Mungu na Yesu, lakini kimaandiko tunasema Mungu alimtuma Yesu. Mungu alimtuma Yesu. Kwa sababu Yesu, unabii unasema Yesu ni Mungu atakaye kuja duniani, lakini hatajitambulisha. Kuna unabii watu hawasomi. Yesu ni Mungu atakuja duniani lakini hatajitambulisha. Kwa hiyo walipomuuliza Yesu, wewe ni nani? Akasema mimi mwana wa Mungu. Hakusema mimi ni Mungu. Alisema mimi mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni mmiliki, Mungu ni mmiliki.
Nilikuwa nalifuatilia swali, amekoti Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Swali linauliza, Mungu alimtoa Yesu kumpa nani wakati yeye ni mmiliki wa kila kitu?
Ni lugha ya asili ya Mungu kwa wanadamu. Ukisoma maandiko mengine yanasema alijitoa mwenyewe. Ukisoma maandiko mengine Yesu anasema hakuna aliyetoa uhai wangu, nimeutoa mwenyewe. Maandiko yamo. Hakuna aliyetoa uhai wangu, hakuna wa kuniua, uhai wangu nimetoa mwenyewe. Na hakuna wa kunifufua, nafufuka mwenyewe. Si maandiko yapo. Shida hatufuatilii sana maandiko. Tunashika tu yale tuliyoyasikia. Lakini sitaki kwenda kwenye maandiko kwa sababu muda hautoshi. Lakini lugha ya kusema amemtoa ni lugha ya Mungu kujiweka, kwa sababu inatimiza unabii wa manabii kwamba Mungu atakuja duniani lakini hatajitambulisha. Unabii ndivyo unavyosema. Kwa hiyo anaposema Mungu amemtuma, alikuwa hawezi kusema ni mimi nimekuja.
Anasema ni Mungu amemtuma. Ni lugha ya kibiblia ambayo inapatikana kwa funuo. Maandiko mengine Yesu aliwaambia wanafunzi wake, alisema hivi, hakuna anayenijua mimi, ni Baba yangu tu ananijua. Na hakuna anayemjua Baba, ni mimi tu namjua, ninyi hamjui. Maana yake nini? Mungu anajulikana kwa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sitaki niingie ndani, nianze kama somo ili uelewe ndani, lakini nakupa hivyo kwamba vitu hivi ni lugha ambayo inatakiwa kuifuatilia. Tukifuatilia hapa tu kusema Mungu alimtoa Yesu, pana somo la saa nzima hapa. Ukirudi katika maandiko ya unabii, jinsi Mungu atakavyomtuma Yesu na jinsi atakavyojitambulisha katika ulimwengu, kuna unabii unasema. Ni somo pana. Swali lingine hapa nilizungumza juzi. Huyu ameeleza, amesema tumewasikia wachungaji wanaosema wanawake hawatakiwi kuhudumu. Si nimefundisha juzi hapa. Mnakumbuka nilieleza? Nilipokuwa naeleza habari ya kanuni. Kanuni za kimila na desturi. Kanuni za kijiografia, kanuni za kihistoria, kanuni za mtiririko, kanuni za mtiririko wa Biblia na wa habari. Nilieleza siku ya kwanza hapa. Sasa moja ya kanuni za mila na desturi, Paulo, tunaposema mila na desturi, Paulo alipohubiri katika mataifa yote, Warumi, Galatia, Efeso na wapi, alikuwa anawaunganisha wote. Katika Yesu hakuna mwanamke wala mwanamume, wote tuko sawa. Ndivyo Yesu Paulo alivyokuwa anafundisha. Alipofika kwa Wakorintho, Wakorintho ni nchi ya Uarabu. Waarabu wanaume na wanawake hawachangamani. Mnanielewa? Paulo alipofika na injili kwa Wakorintho, hakuambia kwamba mwanamke na mwanaume tuko sawa, maana wangemfukuza. Tuambie. Akasema, alifundisha mambo yote ya wokovu, lakini akasema simpi mwanamke ruhusa ya kusimama na kusema kanisani. Hilo liliwafanya Wakorintho walipokee neno kwa uhuru. Tunapataje? Kwa kanuni ya mila na desturi ya Waarabu. Maana Wakorintho walikuwa Waarabu. Alipoenda ametoka kwa Wakorintho anaenda kwa Galatia. Anasema katika Yesu Kristo sisi sote tuko sawa, mwanamke na mwanaume sawa. Kwa Wakorintho simpi mwanamke ruhusa. Kwa sababu gani? Mila yao ingeleta shida mpaka watakapoelewa. Kwa hiyo leo ukisema mwanamke hana nafasi, wewe hujui kusoma Biblia, unatumia mila ya Waarabu, hutumii Biblia. Nimeeleweka? Haya. Somo lingine, swali lingine, najaribu kukimbia ili nijibu yote kwa haraka. Swali lingine, je, Biblia inazungumziaje maisha baada ya kifo? Biblia inasema kufa sio mwisho. Si unaniuliza Biblia inavyosema? Kufa sio, ila mwisho, kufa ni mwisho wa mwili. Biblia ndivyo inavyosema. Kufa ni mwisho wa mwili huu. Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka sura yake ndani yetu. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Je, sisi ni mfano wa Mungu kwa mwili au kwa roho? Tunapoishi duniani tunaishi katika mwili. Tunapokufa ni mwisho wa maisha ya mwili. Maisha ya roho yanaendelea. Ndivyo Biblia inavyosema. Je, kama kuna maisha baada ya kifo, ulitaka kusema nini sasa? Umeishi hapo hapo. Yohana 14:12, kwa kuwa naenda kwa Baba. Je, alikuwa naenda kwa Baba wapi? Nimetangulia kueleza. Yesu alikuwa anazungumza kwa sababu lugha ya Mungu na Baba ni kificho. Ukisoma hapo hapo naenda kwa Baba, ukiendelea mbele anasema hamjui, mnamtafuta Baba, hamnioni mimi. Uwe unasoma habari yote, usisomage vipengele vipengele. Kwa mujibu wa Yohana 14:12, 14:28, Yesu amesema kwamba anaenda kwa Baba. Je, alikuwa anamaanisha anaenda wapi? Nimejibu tayari. Alikuwa anawaambia hata wewe sio wa kwanza kuchanganyikiwa, kwa sababu mafarisayo walichanganyikiwa. Wakasema tuambie moja, hatukuelewi. Maana nawaambia mimi nimetoka kwa Baba. Wakiendelea wanasema tuonyeshe Baba. Anasema hamnioni. Anatimiza unabii uliosema kwamba hatajitangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia wanafunzi wake wanapoondoka, anapoaga. Sasa wewe unasoma mstari wa 12, ungeanziaga kusoma mstari wa 7 ndio ungekuwa unapata picha. Umeanzia mbele, umeacha habari. Mstari wa 7 ukianza kusoma mstari wa 14, wanamwambia, anawaaga wanafunzi, wanamwambia Bwana unaondoka lakini hujatuonyesha Baba. Yesu aliwajibu nini? Mpaka leo hamnijui. Sijawaambia kwamba mkiniona mimi mmemwona Baba? Somaga habari yote, usianzie nusu nusu. Akasema sasa nawaambia, anawaaga hivyo. Kuanzia sasa anasema hivyo, mnamjua Baba tena mnamuona. Walikuwa wanamuona wapi? Alisimama mbele yao anasema kuanzia sasa mnamjua tena mnamuona. Wote wakakubali. Filipo akasema mimi sikubali. Sasa wewe usije ukafanana na Filipo. Tunaposema lugha ya Mungu ina mafumbo. Kila lugha ya Yesu Kristo unafikiri unaielewa, hujaielewa, ina mafumbo yake na kuna kanuni zake za kupata maana. Biblia inasema mahali pengine Yesu, unajua Biblia yote imejaa mafumbo. Inasema Yesu amekaa kuume, mkono wa kuume wa Baba. Si mnasomaga hivyo? Manake Baba yupo na Yesu amekaa mkono wa, lakini kibiblia sio hivyo. Kibiblia aliyekaa kuume ndiye mkubwa, aliye kushoto ndiye mdogo. Kwa maneno mengine, anaposema mimi niko kuume, manake mimi ndio mwenyewe. Hey. Wanamuuliza, anawaambia mimi niko mkono wa kuume wa Baba. Ni lugha ya mafumbo ya Biblia. Manake ukisema ndivyo halisi, manake yeye ndiye mkubwa, Baba ndiye mdogo. Je, ina maana kweli hiyo? Manake mimi ndiye mwenyewe. Nimemaliza hili la mwisho. Mtu akifa roho inaenda wapi? Ni rahisi sana. Kuna somo ambalo unatakiwa ulielewe hapa. Ukilielewa na hili swali halitakuwepo. Shida ni kwamba watu wanafikiri mbinguni ni juu ya mawingu kule. Sasa wanafikiri unaposema roho imeenda mbinguni, wanafikiria jinsi ilivyopaa roho kutoka hapa kwenda, ndio inawachanganya. Mtu akifa roho inakwenda mbinguni. Tunaposema mbinguni ni wapi? Sio kule. Mbinguni tafsiri yake ni ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kiroho sio mbali, wala husafiri kwenda mbinguni, wala husafiri kwenda ulimwengu wa kiroho. Ni kufumba na kufumbua, unakuwa katika ulimwengu wa kiroho. Waluteri wana wimbo mmoja mzuri sana, ingawa nyimbo zao tuzitumii, lakini una maana. Tuna wimbo sisi katika tezi tunasema hivi, tunasema nyimbo na tuziimbe tena, alafu chorus inasemaje? Tuonane milele, tuonane bandarini kule. Yaani kama kuna mahali tutasafiri au tukafike tuanze kuonana. Mbinguni sio hivyo. Mbinguni hawasafiri. Mbinguni ni kugeuka kutoka katika mwili kwenda katika roho, ndio mbinguni. Lakini Waluteri wimbo wao, kwenye wimbo huo maneno yao nayapenda zaidi. Wanasema hivi, si mbali karibu. Yaani ni hapo hapo ndio mbinguni. Hapo hapo ulipo ndio mbinguni, hapo hapo. Walio Waliotafsiri wimbo wa Kiluteri walikuwa na maana nzuri zaidi kuliko ya kwetu. Si mbali. Ni hapo hapo kufumba na kufumbua unakuwa mbinguni. Maana yake kutoka katika mwili unakuwa mbinguni. Mbinguni ni ulimwengu wa kiroho usioonekana. Sasa ukisema roho ikifa inaenda mbinguni, utaanza kufikiri inatoka hapa alafu inakwenda. Sio hivyo, sio maana yake. Namaliza swali la mwisho nadhani. Nadhani swali la mwisho. Neno linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa nini kila siku watu wanaumwa, wanateseka? Kupigwa kwake hakuja kuondoa magonjwa, ila tumwamini kutuponya. Yesu ni mponyaji. Biblia haijasema Yesu ana Sisi tunasema Yesu anaponya. Sasa ataponyaje kama hakuna ugonjwa? Hivi atakuwa mponyaji wakati hamna magonjwa? Anatuaminisha katika neno lake, tumwamini, tutegemee uponyaji kutoka kwake. Yesu ni mponyaji. Magonjwa yapo. Kwa nini magonjwa yapo? Mwili huu ni wa magonjwa. Mwili huu ni wa, ndio maana tunakula tena ulage chakula kizuri, kile kibaya unaumwa.
Mawili matatu, lakini kwa sababu muda wetu ni mdogo hautoshi, ngoja niulize moja. Umezungumzia habari za unabii kuwa leo huduma ya unabii haipo. Nitaka unisaidie ile huduma tano zile Yesu alizileta, huduma ya unabii inasimama wapi na kama haipo? Alafu B yake lilikuwa ni swali la juzi, samahani nilikuwa sijaleta hapo, lile la malaika wa Bwana kwa Elizabeti mwezi wa 6. Ukasema ni habari iliyomhusu Elizabeti, lakini bado ukianza pale ni kama ilikwenda moja kwa moja kwa Mariamu. Malaika Gabrieli walikwenda moja kwa moja kumwelezea. Sasa juzi nilisikia kama ilitoka kule, ilikuwa inamhusu, ilitoka habari ya nyuma. Nitaka tusaidiwe kidogo hapa. Alafu la mwisho, mbingu zipo au hazipo? Maana kama tunasoma Biblia inasema mbingu hizi zitatoweka na nchi pia. Sasa hapo mwalimu, nashukuru kwamba tutavuka viwango vikubwa.
Asante, nashukuru. Nitajaribu kwenda kwa haraka kidogo. Swali la kwanza ni kuhusu manabii. Huduma tano manabii. Kuna mitume, wainjilisti, ndio sawa. Katika historia yako labda niulize, sio kama napinga, nitaieleza lakini mnisaidie. Tangu maisha yetu yote ya wokovu tumekuwa tukiona habari ya mitume. Mitume maana yake ni wale wanaokwenda kupanda makanisa, ndio maana ya mitume. Tunawaona wainjilisti, tunawafahamu, wachungaji, walimu, manabii tumewaona wapi? Tumewaona wapi walimu, manabii? Manabii imeanza sasa, ni roho iliyoinuka. Ile alikuwa anazungumza huduma, Paulo alizungumza huduma zile tano akizitaja pamoja na manabii. Lakini Agano Jipya lote toka Yesu mpaka Ufunuo hakuna nabii. Ila kuna mitume, kuna wainjilisti wapo, kuna walimu wapo, kuna wachungaji wapo. Hakuna mtume hata mmoja. Huwezi kumpata. Hakuna nabii hata mmoja. Kwa nini hakutokea nabii? Kanuni nyingine ya kutafsiri Biblia tunasema andiko moja lisilo na rejea, lisilo na support, tunaliwekea swali au tunaliweka mabano. Andiko linalozungumza huduma ya nabii katika Agano Jipya ni moja, la Efeso 4 mstari wa 11.
Hakuna andiko lingine katika Agano Jipya linalofundisha habari ya nabii. Kwa hiyo linawekwa ndani ya mabano. Lakini wale matano wanaotajwa wote, mtume, nabii, mwinjilisti, wote wanatajwa ndani ya Agano Jipya. Walimu wanatajwa, wainjilisti wanatajwa, mitume wanatajwa, nani wote, ila nabii hatajwi. Ametajwa ndani ya Agano ni kama amejipachika ndani ya ambao wote wanaendelea huduma zao katika Agano Jipya, lakini yeye haipo. Nabii ameanza kuonekana sasa katika siku hizi. Na ukisema siku hizi, hata miaka 20 sio imepita, hata miaka 20 haijafika, ndio wameanza kuinuka nabii, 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 nabii. Kwa sababu Biblia haijawasema. Ndio maana manabii wote wanaotokea siku za leo hawatupi unabii wa mpango wa Mungu, wanatupa mambo ya watu na kutangaza njoo jioni nina ibada ya kutabiria watu. Na watu wanaenda kutabiriwa. Hawana mpango wa Mungu kwa sababu ndani ya Biblia hakuna huduma ya nabii. Nadhani naweza nikaeleza kwa ufupi. Hamna mnyumbulisho, haipo, haina support.
Hakuna mnyumbulisho wa ile huduma ya unabii kwa Agano Jipya.
Haupo. Sawa sawa. Sawa. Ila karama
Lakini walimu ina mnyumbulisho yake na mitume na nini na nini.
wapo we. Wainjilisti sawa sawa.
Nimekuelewa mwalimu. Nashukuru.
Lile la pili ulisema
La pili, Luka 1:26 tulianza pale.
okay. Nilisema juzi nikasema kuna swali kubwa linasumbua watu. Walisema Yesu alimtokea malaika alimtokea Yesu mwezi wa 6.
Ndio.
Alafu mwezi wa 12 akazaliwa. Ndio swali wanayosumbua na watu kwenye maswali kwa wachungaji na kwa walimu. Inakuwaje malaika mtokee Mariam mwezi wa 6 apate mimba, mwezi wa 12 ajifungue? Nikasema ni kwa sababu hawafuati kanuni ya mtiririko wa habari. Ukirudi nyuma mstari miwili ya nyuma inasema hivi, Elizabeth alipopata mimba alitawa, alitulia nyumbani akitawa. Kutawa tunaelewa maana yake, yani hatoki, ametulia.
Ndio.
Alitawa miezi 5. Ukirudi mistari miwili tu hapo nyuma, alitawa miezi Mwezi wa 6 malaika akamtokea Maria.
5.
Nikauliza, huo mwezi wa 6 ulikuwa ni Juni au ulikuwa ni mwezi wa 6 wa mimba ya Elizabeth? Si kama mnanielewa hapo.
Sawa.
Haukuwa mwezi wa 6 wa Juni ili kufika Disemba Yesu azaliwe. Ulikuwa ni mwezi wa 6 baada ya Elizabeth kutawa miezi 5. Alipoingia mwezi wa 6 malaika akamtokea Maria.
Mariamu.
Unapataje? Unapata kwa kuunganisha mtiririko wa habari. Labda ni kuongezee na ule ambao hatujausoma sasa. Ni kuongezee ule mstari wa hapo hapo sura hiyo hiyo. Mstari wa soma hapo hapo mstari wa 36. Pale pale mstari wa 36. 1 Luka 1 mstari wa 36. Kama una maiki usome mwenyewe.
Sawa. 1:36.
Ndio.
Ndio. Hii hapa. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa 6 kwake yeye. I see.
Nadhani hilo tumemaliza. Tupate swali la tatu jamani.
Hiyo imeisha hiyo.
Tupate swali la tatu. Hebu nipatie swali la tatu lile.
Mbingu zitatoweka na nchi.
Okay.
Nini kitakachobaki?
Nashukuru. Swali zuri. Naomba nijibu hivi. Nimesema hivi, kuna mbingu inayoonekana na mbingu isiyoonekana. Mbingu inayoonekana kila mtu, hata mwenye dhambi, hata mzinzi anaiona. Mbingu ya kiroho wanaiona watakatifu. Unaposema nimemuona Bwana, Unamuona wapi? Wakati Bwana anakaa mbinguni, umemuona wapi? Umemuona katika mbingu ya kiroho. Unaposema nimekutana na Mungu, unakutana naye wapi wakati anakaa mbinguni? Kwa mfano, mara nyingi tunasema Mungu yuko mbinguni. Hapo hapo tunageuka. Tunasema Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa, anatembea hapa. Mara moja tunageuka, Mungu yuko ndani yako. Mungu yuko ndani yako. Sasa ukiuliza Mungu yuko juu au yuko hapa au yuko ndani? Sasa Mungu yuko wapi? Mbingu ni wapi? Mbingu ni ulimwengu wa kiroho.
Sawa.
Sio mbingu ile mbingu nayo ionyesha ni ya kimwili. Biblia inasema mwisho mbingu na nchi zitatoweka.
Toweka.
Sasa mbingu na nchi zikitoweka, mbinguni unakotaka kwenda mbinguni kutakuwa wapi? Maana wewe unaangalia mbingu ya macho. Mungu hakai kwenye mbingu ya macho, anakaa kwenye mbingu isiyoonekana.
Sawa.
Sijui nitakupa, si utanielewa, nitoe mfano wa kielelezo cha wazi. Niseme hivi, mnaona wote hapa?
Ndio.
Hii ni mbingu, hii ni nchi. Mnaiona? Hii
Ni mbingu.
ni nchi, hii ni mbingu.
Ndio.
Wakati wa kuja kwa Yesu, nchi itatoka na mbingu itatoka. Nini kitabaki? Hamna kitu. Kuna shida kwa sababu gani? Tunaposema mbingu, sisi tunaangalia
Inaonekana.
Hiyo ni mbingu ya mwili ambayo itatoweka, na hii ni nchi ya mwili itatoweka. Mbingu ya kiroho na nchi ya kiroho hazitatoweka.
Sawa.
Mashahidi wa Yehova wanasema sisi tutabaki hapa hapa. Nataka niwape sasa picha nyingine. Mashahidi wanasema sisi tutabaki, sisi tunasema sisi tutaenda kule, sisi tutaenda juu. Mashahidi wanasema ninyi muendage, sisi tutabaki hapa hapa. Lakini nani mwenye akili? Kama mbingu hazitakuwepo na nchi haitakuwepo, nani mwenye akili? Hatuendi kule, sisi tunaingia mbingu ya kiroho.
Ya kiroho.
Kama utaenda mbingu ile ya kule juu haitakuwepo. Ndio shida tunayoshindana ndani ya Biblia. Watu wanasema mbinguni ni safari ndefu. Mtu anakufa leo anasema yuko safarini anaenda mbinguni. Mbinguni hawasafiri. Mbinguni unapotoka kwenye mwili unakuwa mbinguni.
Yes.
Mtu alikufa juzi wanasema msisumbue, anasafiri. Mbinguni hawasafiri. Mbinguni ni kutoka, ni kufumba na kufumbua. Kutoka katika mwili kuingia, unaingia mbinguni. Mbingu ya Mungu haionekani kwa macho. Walioko Marekani wanasema Mungu yuko hapa. Walioko Afrika Mungu yuko hapa. Walioko Asia wanasema Mungu yuko hapa. Walioko wapi Mungu yuko hapa. Walioko Ulaya Mungu yuko hapa. Sasa mbinguni ni wapi? Aliye Dar es Salaam anasema Yesu yuko hapa. Yuko Mbeya unasema Yesu yuko hapa. Walioko Malawi Yesu yuko hapa. Walioko South Africa wanasema Yesu yuko hapa. Sasa mbinguni ni wapi?
Rohoni.
Yeah?
Rohoni.
Lakini tuna mtandao wetu ambao tuna group letu ambalo wengi wanaleta maswali, tunajaribu kujibu kwenye mtandao. Maswali mengi ambayo hatuwezi kuyajibu hapa. Tuna sehemu ambayo majibu maswali mengi yanakuja tunayajibu. Nadhani wale waliojiunga wanaona. Kama unatamani utajiunga. Maswali mengi tunajibu kwenye group. Mungu awabariki. Kabla sijaenda kukaa, nitumie nafasi kuwashukuru wote mlioshiriki katika semina hii kututia moyo. Bila wewe kuwepo tusingeweza kuwa na furaha. Lakini nawashukuru sana watu wa vyombo wa media. Masomo haya yanarushwa, yanaenea Tanzania nzima mpaka nje ya nchi. Ndio maana wako hapa na kamera na nini. Lengo letu tunasema sio mafundisho ya watu wa Mbeya, yanakwenda sehemu zote. Na tuna matazamio, tutakuwa na semina nyingine tena, tutakuwa na semina nyingine tena katika mwaka huu. Tunahitaji support yako, tunahitaji maombi yako, Maana ni kazi ngumu, lakini mzigo wetu ni kufikisha sehemu mbalimbali. Watu wamezama katika dimbwi la mafundisho yaliyopotoka yanayowapa watu matumaini yasiyo na ukweli. Kanisa la Yesu Kristo lisimame katika njia yake. Muamini Yesu, kubali neno. Kama hujaelewa, fuatilia maandiko. Kama hujaelewa, uliza maswali kwenye mitandao, tunauliza. Tufuate katika ofisi pale Sakosi Uyole. Tuna vitabu, tuna ushauri, tuna majibu. Mungu akubariki.